Twendeni tukaandae mikutano ya hadhara sasa. Tusijifungie ndani na kuambiana tunaupiga mwingi kama alivyosema mwenye mkuu. Sasa twendeni nje. Wakati unashangiliwa jua pia kuna kuzomewa. Tusiogope, twendeni. Na mimi nawaambia tu kila siku, katika vitu jiaminini kwamba vinawezekana Dar es Salaam kwa kiwango chote. Ni mikutano ya hadhara. Mimi mbavu zangu kubwa, twendeni nje. Na leo ndio uzinduzi, na wanahabari hili chukueni. Leo tumezindua rasmi kampeni yetu ya hamasa inayoitwa Haachwi Mtu 24 kuelekea 25. Haachwi mtu. Maana yangu tutawachukua wakwetu na tutawalinda, halafu wapinzani wajiandae, tunawataka wakwao, tutawachukua. Tunarudia, wakwetu tunawalinda na wakwao tutawachukua. Dar es Salaam ni ya kijani, hatuwezi kuchanganya na kaki. Kama nilivyosema mwishoni, Mheshimiwa Rais alituelekeza na anatuambia na amesema, usipojipanga kushinda unapanga kushindwa. Nani hapa ana mpango wa kushinda? Hakuna anayekuwa tayari kushindwa. Maazimio ya kikao chetu. Maazimio ya kikao chetu. Tunawapongeza sana serikali ya mkoa wa Dar es Salaam inayoongozwa na Albert Chalamila na wakuu wake wa wilaya wote watano, wakurugenzi wake watano, makatibu tawala wake watano na mamea, kwa namna ambavyo wanashirikiana na Chama cha Mapinduzi katika kuendeleza gurudumu la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Tunaomba ushirikiano huu uendelee. Lakini tumechukua neno moja kubwa, siasa za Dar es Salaam ni barabara. Pamoja na pongezi zetu kwa viongozi wa serikali, azimio letu tunasema spidi iongezeke kutoka TARURA, TANROADS na halmashauri kwa ujumla wao kuweka fedha zaidi katika miundombinu hasa ya barabara, kwa sababu tutakapomaliza suala la miundombinu ya barabara, ushindi wetu utakuwa wa spidi ya kimbunga. La mwisho, tubaki wamoja. Tumekubaliana wote tubaki wamoja. Kama kuna mahali ambapo kuna mtu alimsukuma mwenzake visivyo, basi kikao hichi kiwe ni alama ya kwamba tunaenda kuwa watu wamoja. Kama kuna mtu alikuwa nadhani alikuwa hatendewi sawa sawa, basi kikao hichi kitufanye twende tukawe wamoja. Tumekuja hapa na makamisa wetu na watendaji wetu wa chama ambao wao ndio wasimamizi wa uchaguzi. Ndio maana wao nimetamani wawe hapa, makatibu wa CCM wa kata. Lakini waenezi mpo, maana yake ni kikao chenu, kwa sababu mimi ni wa kwenu kama mwenezi, lakini ni wa kwenu kwa maana ya jina, lakini mimi ni wa wote kwa maana ya kiutendaji. Watu wangu wa malezi, nimekusikia kaka yangu kule swala la vitambulisho. Vitambulisho utapewa, lakini wewe kawaambie mimi ndio Imau, na ambaye atakataa cheo chako nipigie. Huyo kiongozi wa serikali asiyejua kwamba kuna kiongozi anaitwa katibu wa elimu na malezi. Endeleeni kutimiza wajibu. Narudia, msilalamike kwamba mnaachwa, wakati mwingine mnajiacha. Cheo chako kimetajwa kwenye katiba, cheo chako kimetajwa na kanuni za jumuiya. Chukua kanuni ya jumuiya, soma. Soma wajibu wako. Ukimaliza kusoma wajibu wako, umiza kichwa, tengeneza mpango kazi wako, pitisha kwenye vikao vyako. Ukimaliza kupitisha, fuatilia mpango kazi wako kuutekeleza, wala hutabishana na mtu. Wewe unasubiri, ndio wale niliwaambia mtabaki kutambulisha ke wanaenda huku, me wanaenda huku. Hapana. Tumeelewana? Someni wajibu wenu kwenye katiba na kanuni. Ukishausoma, tengeneza mpango. Hata mimi nilisoma ndo nikafanya haya ambayo tumeyafanya leo. Mna ruhusa kukutana na makundi, wapelekeni makatibu kata wanaelewa, wape mpango unaosaidia chama kwenda, watawasaidia kutekeleza mpango huo. Narudia, tusibaguane. Nendeni kwenye matawi yenu, itaneni vikao kama hivi. Tumeelewana jamani? Nendeni kaiteni wa machinga, kaiteni bodaboda, kaiteni kila mmoja, kwa sababu sisi ni wamoja. Hayuko mstaa ndani ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya star ni CCM yenyewe.